Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Abubakar Damian.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 98 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi la ulipaji wa fidia kwa wananchi waliopisha ujenzi wa barabara ya Kidatu-Ifakara yenye urefu wa kilomita 67 lilifanyika mwaka 2007 kwa kuzingatia sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Jumla ya wananchi 142 waliopisha ujenzi wa barabara hii walilipwa fidia jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 576 81,789. Kwa wananchi ambao nyumba zao zipo ndani ya hifadhi ya barabara ya mita 22.5 kutoka katikati ya barabara hawakustahili fidia kwa mujibu wa sheria. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asenga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali kwa fidia ya zaidi ya bilioni 2.5 ambao wameitoa kwa wananchi wetu. Swali langu dogo ni kwamba je, ni lini wananchi waliobakia bila kulipwa katika nje ya mita 22.5 watapewa majibu yao baada ya kupitiwa na kamati ya Mheshimiwa DC na meneja wa TANROADS mkoa ambao waliunda baada ya kuonekana kuna malalamiko ya baadhi ya wananchi hawajalipwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Asenga kuhusu fidia ya wananchi ambao wako kwenye mita nje ya 22.5. Cha kwanza kabisa naomba niweke rekodi sawa. Mwananchi yeyote ambaye yuko ndani ya mita 22.5 mwenye X ya nyekundu kwa mujibu wa sheria astahili kulipwa fidia. Lakini wananchi ambao wako kwenye mita 7.5 kila upande wa barabara, kwa sheria namba 13 ya mwaka 2007 tuliongeza upana wa barabara kutoka mita 45 kwenda mita 60, 7.5 kila upande. Wananchi hao huwa tunawekea alama ya X ya kijani, na maana yake ni kwamba tutakapoanza kujenga barabara wananchi hao wanastahili fidia. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wana alama ya X kijani, tutakapoanza ujenzi basi tutatoa fidia kwa mujibu wa sheria. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.